Naam, katika swala kuu weekend hii mtazamaji, tunajadili mengi kuhusiana na demokrasia na uongozi barani Afrika, ikizingatiwa kwamba taifa la Liberia basi liweza kujipatia rais mpya, rais ambaye ni George Weah. Wengi wanamfahamu kama mwanakandanda ambaye amewahi kuchezea timu kadha wa kadha Uingereza sawa na taifa la Ufaransa. Hebu sasa basi nikupeleke kwa mwanahabari mwenza ambaye ameandaa mahojiano weekend ya leo.
Naam, asante sana mwenzangu Mtalaki, na kwa mpenzi mtazamaji, natumai mchana wako umekuwa shwari. Karibu ndani ya mahojiano ya Afrika Mashariki jioni hii tukichambua ushindi wa mwanasoka maarufu George Weah kule Liberia na kuwa rais wa taifa hilo. Ninaye mgeni ambaye ni kwa kifupi amekuwa anachanganua pia masuala haya ya kisiasa, anajulikana kama Daktari Mumo Nzau. Daktari, kwa kifupi tu unaweza ukatuelezea, je, wewe unachukulia vipi ule ushindi wa George Weah?
Nafikiri ushindi wa George Weah ni jambo zuri, na kwanza ni kwamba sio watu binafsi ambao huwa tunaangalia sana, kama vile demokrasia ya nchi inavyokuwa. Na kitu ambacho kinatengeneza demokrasia ni ile maadili na sera za watu na sera za nchi na sheria za nchi. Watu wakifata hiyo, tunafanya ile inaitwa democratic consolidation au kukuza demokrasia. So ile nchi ya Liberia inaendelea kupata kukuza demokrasia yake, lakini ukilinganisha na nchi zingine ulimwenguni, bado inakuwa polepole. Tunasema transitional, yani iko tu ndio inaendelea kukua, lakini kutoka chini. So huyu George Weah, kama unavyojua ni ambaye ni mtu ameshamiri sana kwa mambo ya soka, ni mtu ako na ile tajriba ya mambo ya kimataifa, kuwa kule nje, kujuana na kutangamana na watu wa kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hivyo ni mtu ambaye kwa kujenga jina ni sawasawa, na kwa hivyo hiyo inaweza kusaidia nchi yake sana. Na wakumbuka kuna ile ndani ya Liberia tunaita, kwa kila nchi kuna ile tunaita social cleavage, yani watu wamegawanyika kivipi. Yani watu ni mambo ya class, tunaita class na social cleavage au social stratification. Sasa katika Liberia zamani ilikuwa kuna wale ambao walikuwa wamekuja kutoka Marekani, wale ambao walikuwa wanaonekana ndio mabwenyenye, ndio wenye nchi. Alafu baadaye kulikuwa wale wenyeji ambao walikuwa wanaishi maisha yao ya kiasili. Sasa huyo ilikuwa mwaka wa 1847, 1947, hadi mwaka wa 1980, 1980, ambapo kulitokea mapinduzi. Kijana alikuwa anaitwa Samuel Doe. Lakini Doe, ingawa alikuwa anawakilisha wale wenyeji na masuala yao, nchi haikukuwa na ile mikakati ya kulinda demokrasia. Manake hakuna mtu ambaye akipewa mamlaka hawezi kuyaharibu ama kuyatumia vibaya. Ni sheria ndio inasaidia, ni zile institution, ni ile constitution, ni ile sheria, katiba na maadili ya watu, political culture yao. Kwa hivyo huyu George Weah amechukua nchi ambapo bado inaendelea kukua, na akiwa na watu ambao wanaweza kumshauri vizuri kwa mambo ya kimataifa, kwa mambo ya uchumi na ile tunaita governance, anaweza kufanya kazi nzuri. Lakini tusimtajie mtu kama mtu yeyote. Mtu yeyote aweza, akiwa wananchi amewashawishi kwamba yeye anaweza kuwa kiongozi na wanasadiki kwamba anaweza na wanapenda sera zake, kama tu mradi kuna sheria na kuna maadili ya nchi na zile institution ambazo zinamthibiti, basi anaweza kufikia viwango ambavyo ye mwenyewe amejiwekea na chama chake na vitu kama vile.
Tumeona kwamba George Weah amekuwa mwanasoka maarufu, ameweza kuchezea timu nyingi katika ligi kuu. Je, unadhani kwamba ana ule uwezo wa kuwa rais na kuweza kuongoza taifa la Liberia?
Tunaangalia tu na kulingana na ile culture ya nchi, kulingana na maadili ya nchi. Mtu yoyote aweza kuwa rais kulingana na sheria kama amefikia umri kulingana na ile katiba na hana kosa lolote la mambo ya jinai ama nini anamfuata, basi si neno, anaweza, ingawa hana ule uzoefu zaidi wa mambo ya uongozi, lakini apewe chance, apewe fursa yake, na wananchi pia wale wamekubaliana na sera zake, basi anaweza akafanya kazi yake. So tusije tukamshusha hadhi, lakini tumpe chance, tumpe fursa na ataweza. Manake hiyo lazima kuheshimu uamuzi wa watu wa nchi ya Liberia.
Unadhani ni nini ambacho tunaweza tukajifunza kutokana na ule ushindi na uchaguzi uliofanyika kule Liberia na ule uliofanyika hapa Kenya, na ni kitu gani ambacho Wakenya wanaweza kujifunza kutokana na ushindi huo na uchaguzi wake George Weah?
Sio vyema kulinganisha mambo ya uchaguzi wa nchi kama ile na mambo ya Kenya na nini na nini, lakini uchaguzi ule tu upo ni ule tu unafuata sheria. Jambo lolote, hata kama si uchaguzi, hata kama ni jambo lipi, mradi mkiwa watu mmeweka sheria na mnaifata, na ile hadhi yenu, ile mustakabali wenu kama nchi mnaufata, basi haina tatizo, inafanyika tu. So wamekuwa na changamoto zao, wamepitia shida nyingi, wamepata matatizo, na huwezi ukalinganisha nchi yao. Kila nchi ina historia yake, ina watu wake, ina experience yake. Kwa hivyo ni vizuri tunaendelea kukua. Kenya iko mbele zaidi zaidi sana. Manake kuna changamoto zingine ambazo bado wataenda wakivukia ndio waende kufikia ile kiwango. Lakini ni mfano mzuri wamefanya hata kwa nchi zingine ambazo bado ziko katika hiyo transitional phase. No, Kenya inaendelea kukuza, kuconsolidate demokrasia yake, na cha maana ni watu wa nchi yetu waamini zile institution zao, waziamini na wazipe nguvu, ndio ziendelee kukua. Ndio tunaita institutionalization and consolidation ya zile democratic institutions. So tunaendelea kujenga. Mahakama tulionayo ni nzuri, sio ati ndio nzuri katika ulimwengu, lakini kila siku tunajenga. Haya, tume kama ya uchaguzi ndiyo ina makosa yake, lakini tunajenga, tunaendelea tukijenga ndio ifikie. Haya, sheria zile za uchaguzi na nini na nini, na watu wenyewe wakiwa wanaangalia viongozi wanatafuta nini pale, na pia tabia za viongozi wenyewe zikoje, wote kama watu, na jinsi ya kujenga nchi. Nchi haijengwi kwa vita, haitawahi kujengwa nchi kwa vita. Nchi itajengwa kwa institutions na utangamano, na ukiwa unamkosoa mwenzako unamkosoa kwa heshima, na tunasonga mbele. Hiyo ndio mimi naona.
Tumeona kwamba George Weah ameweza kufanya kazi na mke wa rais aliyeweza kupelekwa katika mahakama ya jinai na kuweza kufungwa. Je, wewe unadhani kwamba mtu anaweza akafanya kazi na upinzani na kuweza kuanzisha serikali ambayo itakuwa ni ya mseto na ni yenye nguvu?
Wajua kila mtu ako na experience yake, na kila nchi iko na mahali imefikia kwa kujenga demokrasia yake. Lakini makosa ya jana yakirekebishwa, basi yanatengeneza nchi na inaendelea. Kitu baya ni kurudia kosa. Kufanya kosa na hiyo watu wanasamehe, lakini kurudia kosa ndio mbaya. So kitu cha maana ni kuangalia mtu amepewa ile fursa na wananchi awatumikie, na kuna hayo mambo mengine ambayo ni ya siasa za kule ambayo sisi wenyewe hatuzijui, hatujui wako na changamoto aina gani, lakini wote wako na zile institution, wako na ile tume, wako na mahakama, wako na nini, wako na sheria, na mahala ambapo hawajafanya vizuri wanaenda wakitengeza. Lakini kwa vita nje,
Na mwisho, tunapokamilisha mahojiano haya, labda wewe ushauri wako kwa Wakenya ni upi na ni kitu gani ambacho wanafaa kujifunza kutokana na ule uchaguzi wa Liberia na pale ambapo tumeona kwamba George Weah ameweza kuibuka mshindi licha ya kwamba alikuwa mwanasoka katika kipindi kirefu?
ni kwamba pia nchi ndogo ambayo inakuwa inaweza kufanya vizuri, Na ambao watu wamepata tabu, na kwa Wakenya pia ni vizuri kuangalia, wanaona kwamba tumefanya mambo mengi vizuri na tuna mahali makosa yameingia, tunasuluhisha kwa njia nzuri ya amani na tunaendelea mbele. Maanake nchi haijengwi siku moja, inajengwa polepole tu.
Naam, asante sana daktari kwa wosia na uchanganuzi mkubwa na wa kina. Mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona ni kwamba tunaweza tukajifunza mengi kutokana na ule uchaguzi uliofanyika Liberia, ambapo George Weah ambaye alikuwa mwanasoka katika miaka ya nyuma aliweza